Nimesema niseme brief kidogo. Tuna hali ya tatizo la upungufu wa sukari katika nchi. Sasa platform hii ya nyinyi wahariri kuwepo, tukasema kwamba ni vizuri mkapata the broader picture, kwa sababu majadiliano yako mengi na tunaassume kwamba majadiliano mengine yanatokana na ukosefu wa taarifa sahihi. Kwa hiyo ni vizuri mkapata picha halisi badala ya ile ka message, Mheshimiwa Waziri, bei 4,000 unasemaje? Sasa ni vizuri kama wahariri mkapata taswira ya hali ilivyo na hatua zinazochukuliwa na serikali na tunafanya nini kama serikali, ili hata mkifanya analysis kwenye magazeti, kwenye TV na vitu vya namna hii, mnakuwa na picha na full information ya hali ilivyo. Profesa Benges, mkurugenzi wa bodi ya sukari, hapa tutawaonyesha video ya hali ilivyo, kwa sababu sekta yetu ya sukari, tunapotumia sukari, sukari inazalishwa na watu wawili, mkulima mdogo na estate za viwanda, na wote wanapeleka mua kiwandani kwa ajili ya kwenda kuzalisha sukari. Sekta yetu imekuwa stable kwa miaka kama miwili, hatujawahi kuwa na challenge kubwa kama ambayo tumekuwa nayo mwaka huu. Hali hii ukiniuliza mimi kama waziri, nitakufananisha na tatizo tulilokutana nalo mwaka 2017 18. Tuliwahi kuwa na hali kama hii ya hali ya sukari katika nchi yetu. Kidogo tukawa tuna shortage. Sasa nini kimetokea? Kwa ufupi tu kilichotokea ni kwamba mwaka jana sisi tulikuwa na sugar gap ya tani 30,000 tu. Uzalishaji wetu uliongezeka kufika tani 460,000. Na kwa kama miaka miwili tumekuwa na stability ya bei. Kwa ukanda wote huu bei yetu imekuwa himilivu zaidi kuliko nchi nyingi ambazo zimekuwa zikituzunguka. Na baada ya mvua za El Nino, miaka yote mvua ipo, uzalishaji unaendelea na huwa tunaagiza gap. Gap yetu imeshuka kutoka tani 200,000 na kidogo mpaka kufika tani 30,000 mwaka jana, msimu wa kilimo. Na mimi nikisema mwaka jana kama mkulima nazungumzia msimu wa kilimo, sizungumzii kalenda year. Kwa hiyo tulikuwa na gap ya tani 30,000. Tulihitaji tani 490,000, tukazalisha tani 460,000, tukaimport kiwango kisichozidi tani 30,000. Mwaka huu tulitaraji kufika uzalishaji wa tani 550,000. TMA walitoa hali ya mvua itakavyokuwa. Mwezi wa 10 tukaanza preparation kwa ajili ya kuruhusu uagizaji wa sukari nje. Tukatoa vibali vya kiwango kisichopungua tani 100,000. Mpaka sasa sukari iliyoko bandarini na sukari ambayo tayari imeshaanza kusambazwa ni wastani wa tani kama 31,000. Hivi sasa tunavyoongea kuna meli ya zaidi ya tani 25,000 inashusha sukari. Sasa hali yetu ya mashamba ikoje? Kwa hiyo hapa mkurugenzi wa bodi ya sukari tutarun small video ili muone hali ilivyo wapi mashambani na namna ilivyotuathiri mashambani, lakini vile vile atafanya presentation summary ili muweze kupata picha halisi ya sekta nzima ya sukari na hatua tunazochukua. Mheshimiwa Rais alitoa idhini ya kuagiza tani 100,000 mara ya kwanza, lakini sasa jumla ya sukari tutakayoingiza kwa mwaka huu ni zaidi ya tani 300,000, kwa sababu tumeona hali ya mashamba ilivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuimport sukari kuingiza ndani ya nchi, na tumetumia National Food Reserve Agency NFRA. Hii sukari inayopakuliwa sasa hivi imeletwa na kampuni iliyoingia makubaliano na National Food Reserve Agency, sio viwanda.
Kwa sababu hili ni swala la usalama wa nchi, ni swala la usalama wa chakula. Kwa hiyo NFRA imeingia makubaliano na kampuni ambayo imeleta sukari na sasa inaanza kusambazwa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuruhusu hiyo video ndogo muweze kuona hali ya mashamba yalivyo, na mkurugenzi wa bodi ya sukari atawapitisheni sekta ilivyo na tulipo, changamoto zilizopo na hali tulionayo. And then kwa sababu hili tatizo la bei sasa hivi ni transition, tunaamini kwamba mpaka kufika March 15 tutakuwa tumeingiza nchini wastani wa tani zisizopungua 60,000 mpaka kufika katikati ya mwezi ujao wa March. Kwa hiyo tunataraji kwamba kufika wakati wa mfungo wa Ramadhani hali itakuwa na stability. Tuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara hasa wa retail kufanya uhuni, hasa wa retail. Mpaka sasa tumeshakamata wafanyabiashara 84, tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani. Nini kinatokea? Sukari inaingia, anauziwa kwa 2000 kati ya 500 mpaka 800 na importer akiinunua yeye anaenda kuuza shilingi 4000, 4500. Na sisi tumetoa guiding price ya mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaendelea na hii operation. Operation ya kukamata watu ni constant, itaendelea mpaka pale stability ya bei itakaporudi. Wafanyabiashara wana option mbili tu: waache kuuza sukari, serikali itatafuta option nyingine. Wenye viwanda wana option mbili, wafate utaratibu wa serikali, hawawezi waache hii kazi. Na tumewapelekea waraka wa kubadilisha mfumo wa usambazaji. Haiwezekani, mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 11. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewa protect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa sita kwenye bunge la budget, kama waziri mwenye dhamana ninapeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watacompete na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizomo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hao watu, mwa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa. Na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hiyo, sugar gap haitoagizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentive kama strategic investors. Terry anafanya kazi nzuri na Kitila, watawapa package ya wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kucompete na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sectors kwenye nchi kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position. Wakulima wa miwa wako 12,500 tu nchi hii. Tutasota mwaka huu mmoja, mabonde yale tutayageuza ya mpunga. There is no problem. Zipo nchi ambazo zimeacha kulima sukari duniani, zipo. Kwa hiyo tutaendelea kuengage nao. Tumewaambia kila kampuni, kila kiwanda kifungue depot mikoani ili kuondoa layers, kwa sababu kiwanda ex factory anamuuzia dealer, dealer anamuuzia sub dealer, sub dealer anamuuzia wholesaler, wholesaler anamuuzia retailer. Wote hao wana build up the cost, wana transfer kwenda kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wajue kipindi hiki kifupi tumesharuhusu importation, importation itakuja, we will shake the big boys ili tuweze kuelewana katika hii sekta. Kwa hiyo karibu Prof, na ako ka video karani. Asante.
Ili production iendelee sasa hivi Kagera Sugar mashamba karibu yote wanatumia leba kwa sababu mashine tena haziwezi kuingia. Kwa hiyo wanatumia watu kwa ajili ya kukata miwa kupeleka, na bei elekezi imeconsider hizi gharama. Msije mkauliza mmeconsider hizi gharama. Hii tulienda Bagamoyo Sugar. Sasa situation ya mashamba yote niko hali hii ya wakulima wakubwa na ya wakulima wadogo. Na challenge tulionayo hii ni environmental problem. Lakini tuliwapa vibali vya kuingiza nini? Sukari. As a government, my biggest problem na wao kama waziri ni kwamba tumekupa kibali ingiza tani 10,000, unaingiza tani 1,000. Sijui mmenielewa eh? This is where irresponsibility starts with them. Na ndio maana tukaamua kutumia NFRA kuweza kufanya intervention ya NFRA kuiruhusu kuingia makubaliano na makampuni kwa ajili ya kuiuzia sukari na kuingiza sukari. Kwa hiyo tutaingiza mpaka mwisho wa mwaka huu, tutaendelea kuimport mpaka pale ambapo tutaona stability ipo. Na sasa hivi viwanda vinapoleta sukari na suppliers zao wakubwa mpaka kwa wholesaler, hatuna big problem ya kufata bei elekezi. Problem kubwa tulionayo ni baada ya kutoka kwa wholesaler kwenda kwa retailers. Na tumeamua kwamba sasa hivi kila anayepewa sukari inayoagizwa kutoka nje tunapeleka majina kwa wakuu wa mikoa kwamba tumempatia Huseni, tumempatia Kitila, Teri, nani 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 kwenye mkoa wako. Yeye aende akafuatilie, na yeye anatakiwa atoe listi ya retailers aliyowauzia katika eneo lake na kutuonyesha bei aliyowapa. Kumeibuka tabia ya watu kuficha sukari. Yaani retailer ananunua sukari lakini bado anaificha kwa ajili ya kuweza kuongeza bei. Ndio maana namshukuru Waziri wa TAMISEMI kawaagiza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kutumia kamati zao za ulinzi na usalama. Na hii is typical sabotage. Na tumewaambia wenye viwanda kwamba hata wao tutawachukulia hatua, wana responsibility ya kuwasimamia ma distributor wao. Kwa hiyo naomba nimkaribishe sasa profesa ili aweze kuwa take through kwenye hiyo presentation ili muweze kupata picha pana ya sekta yetu ya sukari. Kama si hii climatic crisis, mwaka huu tungekuwa na utoshelevu na tungejitosheleza kama nchi. Nashukuru.
Ndugu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nashukuru kwa nafasi hii ambayo nitaomba kuitumia kwa ajili ya kuongea na viongozi wa vyombo mbalimbali vya habari. Nitawapitisha kwenye taarifa ya hali ya sukari nchini ambayo itajaribu kutupa picha ya nini hasa kinachoendelea. Na katika wasilisho langu nitaomba nianze kidogo na historia ya bodi ya sukari, alafu tutaelezea majukumu yake na tutakwenda kuangalia mahitaji na uzalishaji wa sukari nchini ulivyo, mwenendo wa uzalishaji, mchango wa tasnia ya sukari Tanzania, na tutaangalia vile vile hali ya uzalishaji kwa mwaka huu ambao kidogo kitabia umekuwa tofauti na miaka mingine kama ambavyo ametangulia kuongea Mheshimiwa Waziri.
Na tutaangalia mikakati tulionayo ya kujitosheleza na sukari, na tutaangalia changamoto zinazoikabili tasnia ya sukari na utatuzi ambao tumekuwa nao, na mwisho tutakwenda kuhitimisha. Na ukiangalia historia fupi, sisi tunatoka wapi? Tasnia ya sukari imeanza miaka mingi sana, kwenye miaka ya 20 na kitu huko, 1920 na kitu, lakini sitaanzia huko. Nitapenda nianzie mwaka 1974 tulipokuwa na shirika lililokuwa maarufu kama kwa jina la Sudeco. Ili shirika la Sudeco lilikuwa lina maana yake ni Sugar Development Corporation au shirika la maendeleo ya sukari Tanzania. Lilianzishwa mwaka 74 na jukumu lake lilikuwa linashughulika na uzalishaji, usambazaji na uuzaji wa sukari. Na wakati huo idadi ya viwanda tulivyokuwa navyo vilikuwa ni vinne. Tulikuwa na kiwanda cha Kilombero, Kilombero Sugar Company, tulikuwa na TPC ambayo ipo sasa hivi, tulikuwa na kiwanda cha Kagera pamoja na Mtibwa Sugar Estate. Uwezo wa kusimikwa kipindi hicho wa hivyo viwanda vinne ilikuwa ni tani 230,000, kwa maana kwamba kama vingetumika kwa 100% vingekuwa vina uwezo wa kuzalisha tani 230,000 kwa mwaka. Lakini uhalisia uliokuwepo, uwezo huo ulikuwa umeshuka na vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha tani 110,000 tu. Wakati huo mahitaji ilikuwa ni tani 300,000. Kwa maana hiyo gap lililokuwepo au pengo lililokuwepo la uzalishaji ilikuwa ni tani 190,000. Na hii tunaongelea mwaka 1998 mpaka 2001, wakati ule ambapo sasa serikali iliamua kubinafsisha shirika hili la Sudeco na ikafanya mabadiliko ya kisera, tukaja kuanzisha chombo kilichokuwa kinaitwa Bodi ya Sukari Tanzania. Bodi ya Sukari Tanzania ilianzishwa mwaka 2001 kwa sheria namba 26 na ikawa imepewa majukumu yafuatayo. Kumbuka vile viwanda vilitoka kwenye mamlaka ya serikali vikaenda kwenye mikono ya private sector. Baada ya kwenda kwenye private sector, kulikuwa kunatakiwa lazima kuwe kuna chombo cha serikali ambacho kitasimamia, kitafanya udhibiti kwa maana ya compliance. Kwamba vile viwanda sasa viwe vina comply na taratibu za serikali ili kuhakikisha kwamba hawa wadau unaoona pembeni hawa wanakuwa na mazingira ambayo yatawawezesha kuweza kufanya shughuli zao na ziwe na tija kwao. Kwa hiyo shughuli ya kwanza ilikuwa ni kutoa huduma za udhibiti, lakini jukumu la pili ilikuwa ni kuendeleza na kusimamia tasnia ya sukari Tanzania. Tatu ilikuwa ni kuendeleza ujuzi katika tasnia ya sukari kupitia utafiti na mafunzo. Nne ilikuwa ni kuendeleza ukuaji wa teknolojia kwenye tasnia ya sukari, na mwisho ni kuishauri serikali kwenye mambo ya kisera ili kuhakikisha kwamba inakuwa na sera ambazo zitawezesha tasnia ya sukari kwenda kuwa na ukuaji ambao ni endelevu. Sasa wadau ambao tumekuwa tukifanya nao ni kama tunavyowaona hapo. Tuna wazalishaji kwa maana ya wenye viwanda, tuna walaji, tuna wakulima wa miwa, tuna waendelezaji wa teknolojia, lakini kuna taasisi za kifedha. Hawa wote ndio wanaoifanya tasnia ya sukari iweze kuendelea. Lakini kwa sababu hawa wadau wana nguvu tofauti kwenye hii tasnia yetu, ni lazima kuwe kuna refa ambaye ana balance power ili mmoja asije akamuonea mwingine. Kwa maana hiyo, Bodi ya Sukari ina jukumu la kusimamia mikataba kati ya wazalishaji na wakulima wadogo, ile ya kuuziana miwa, ili kuhakikisha kwamba wanapofanya mazungumzo au majadiliano ya bei, basi wanafikia deal ambalo linakuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Mkulima apate bei ya kuuzia mua ambayo itakuwa na tija kwake, lakini kiwanda na chenyewe kitoe fedha ya kununua miwa ambayo itaifanya kiweze kuendesha shughuli zake kwa faida. Lakini kuna swala la walaji. Kiwanda kikishazalisha sukari kinaweza kikaamua tu kwamba leo nitauza sukari kwa bei fulani, si ndio?
Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mlaji na yeye ana uwezo wa kutoa fedha yake na akapata bidhaa ambayo ina thamani ya fedha, Bodi ya Sukari inasimamia, inamlinda mlaji, na ndio sababu tunapewa nguvu kisheria kutoa bei elekezi. Na tukishatoa bei elekezi, tunazingatia gharama za uzalishaji na gharama zingine zote ili kuhakikisha kwamba tunamlinda mwenye kiwanda, lakini tunalinda walaji vile vile waweze kupata bei ambazo ni himilivu, lakini zinazoendana na mazingira ya uzalishaji. Kwa hiyo katika kufanya huko tutakuwa tunamlinda mwenye kiwanda lakini mlaji vile vile. Na kuna taasisi za fedha ambazo zinatoa mikopo, tunazihakikishia uendelevu wa vile viwanda. Ndio sababu tunalinda sana hivi viwanda ili kuhakikisha kwamba vinapokuwa na tija, basi benki au taasisi za kifedha zinakuwa na uhakika wa kurecover ile mikopo ambayo imetolewa. Na ukitoka hapo tuangalie kidogo kwenye upande wa mwenendo wa uzalishaji, mahitaji na uzalishaji wa sukari kwa kipindi cha msimu huu. Mahitaji kwa sasa kwa sukari ya matumizi ya kawaida ilikuwa ni tani 552,000. Hii tunaongelea sukari ya brown, na sukari ya matumizi ya viwanda ni tani 255,000. Na ukiangalia kwenye upande wa uzalishaji mpaka sasa tunao uwezo wa kuzalisha tani sukari ya matumizi ya kawaida tu ambayo ni tani 445,000. Na matumizi ya viwanda hatuzalishi sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia upungufu, ukichukua tofauti kati ya lengo la uzalishaji kwa mwaka huu na ile sukari ya matumizi ya kawaida ambayo mahitaji yake ambayo ni tani 552,000, utapata na uweke buffer stock ya miezi miwili, utapata tani kama 200,000. Kwa hiyo ndo kiasi cha sukari kinachotakiwa kuletwa kwa ajili ya kuziba pengo. Na kwa upande wa sukari ya matumizi ya kawaida, sukari ya matumizi ya viwanda, tani 255,000 zote zinatakiwa ziagizwe kutoka nje ya nchi. Sasa ukiangalia mwenendo wa uzalishaji, ukichukua kipindi cha miaka kama 13 hivi, utaona kwamba uzalishaji mwaka 2010-11 tulikuwa tunazalisha tani 210,000 tu, 260,000. Lakini imekuwa ikiongezeka mpaka msimu uliopita wa mwaka 2022-23 utaona tuweza kuzalisha tani 260,000, 460,000. Ongezeko hilo ni kubwa sana, ni tani karibu 200,000 ambazo zimeongezeka hapo. Lakini kumbuka, tulipobinafsisha viwanda hivi vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha tani 110,000 tu. Kwa hiyo utaona kuna juhudi kubwa sana imefanyika katika kipindi cha miaka hii 10 ukilinganisha na nyuma tulikotoka huko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mabadiliko yalitokea sana sana kwenye mwaka 2015-16 ndipo ukuaji ulipoanza kwenda kwa kasi sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na hii inatokana na nini? Ni kwa sababu katika kipindi hicho ndio serikali ambapo iliamua kuchukua hatua za makusudi kuamua kulinda wawekezaji wa ndani na kusimamia uingizaji wa sukari iliyokuwa inatoka nje ya nchi iingie kiasi kile tu kinachohitajika ili sukari inayozalishwa ndani ya nchi iweze kupata soko la ndani. Hapo ndipo unapoweza kuona mabadiliko yalipotokea. Na ukiangalia kwenye hiki kielelezo ambacho kiko hapo juu, utaona ile grafu ya juu inaonyesha mwenendo wa uzalishaji na hii ya chini inaonyesha kiasi ambacho kimekuwa kikiingizwa nchini. Kwa hiyo utaona kadri tulivyokuwa kwa mfano mwaka 2011-12 tulikuwa tunaingiza sukari mpaka tani 183,000 ya kuziba pengo, na uzalishaji wakati huo ulikuwa chini, chini sana, ulikuwa kwenye tani 262,000. Lakini tulivyoendelea ukiangalia kuanzia 2017-18 tulipoanza kupunguza kiasi cha kuagiza kutoka nje ya nchi, utaona ndipo uzalishaji wa ndani ulipoongezeka kwa kasi sana. Na utaona kwa msimu uliopita tuliagiza kiasi cha tani 30,000 tu, lakini uzalishaji unaona ulikwenda mpaka tani 460,000. Na ukiangalia mwaka 2017-18 tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 326,000 tu, lakini wakati huo Tulikuwa tunaagiza tani kama 185,000. Kwa hapo utaona hiyo shift tulipotoka tani 185,000 mpaka kwenda kwenye tani 37 na tukaja baadaye mpaka kwenye tani 30 mwaka jana au kwa msimu uliopita. Hiyo ndio iliyochochea ukuaji wa sekta yetu. Lakini pamoja na hiyo, kuna swala la ulinganifu wa tija kati ya mashamba ya wakulima wadogo na wakulima wakubwa. Ukiangalia wastani wa dunia wa tija kwenye upande wa miwa ni tani 100 kwa hekta, lakini sisi ukiangalia mashamba makubwa ambayo ni grafu ile ya juu, tumekuwa tukicheza kati ya 71 mpaka 87. Lakini hali ni mbaya zaidi kwa wakulima wadogo kwa sababu wanacheza kati ya 26 mpaka 48. Kwa maana hiyo hatujafika hata nusu. Lakini ukiangalia eneo linalolimwa na wakulima wadogo ni zaidi ya asilimia 45, ni karibu asilimia 50 ya eneo lote lenye miwa nchini. Na hii inatuonyesha kwamba unapokuwa na tija ndogo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa sana. Kwa maana hiyo tukiweza kuongeza tija kwa wote, kwa wakulima wadogo na wakulima wakubwa, ina maana tutapunguza sana gharama ya uzalishaji wa malighafi na itakwenda kuchangia kwenye kupunguza gharama za uzalishaji wa sukari. Na ukienda kwenye mchango wa wakulima wadogo na viwanda kwenye uzalishaji wa sukari, utaona kwamba wakulima wadogo wanachangia kati ya asilimia 18 mpaka 28 mwaka mmoja ambao ilikuwa ni kwenye extreme case, lakini wakulima wakubwa wamekuwa wakichangia kati ya 71 mpaka 81 na kitu. Hii utaona kwamba bado dominance ya estates ni kubwa sana kwenye uchangiaji wa malighafi. Lakini pamoja na hiyo, ukiangalia pamoja na tija kuwa ndogo kwa wakulima wadogo, jaribu kuangalia fedha ambayo inakwenda kwa wakulima wadogo, utaona kwamba kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 ukiangalia pato ghafi ambalo linalipwa kwa wakulima, hiyo ni before tax, income before tax, utagundua walikuwa wanapata hem tuende kwenye ile ya jumla, acha hii ya estate moja moja. Walikuwa wanapata kama bilioni 35.4 mwaka 2010-11, na hiyo imeongezeka mpaka kufika msimu uliopita walikuwa fedha iliyolipwa kwa wakulima wadogo ilikuwa ni jumla ya bilioni 105. Hiyo ni fedha nyingi sana. Lakini kumbuka mchango wa wakulima uko kwenye asilimia 21. Kwa maana hiyo ukiweza kuiongeza hii hata mara mbili tu ikaenda kwenye asilimia 40, ina maana hiyo unakwenda kuidouble, itakuwa kwenye zaidi ya bilioni 200 na kitu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuona ni namna gani tunaweza tukawafaidisha zaidi wakulima wetu. Lakini ukiangalia hali ya uzalishaji wa sukari msimu huu ambao tunao, utagundua kwamba makadirio ya awali kabla hatuja revise target kurudi kwenye tani 445,000 ilikuwa ni kuzalisha tani 555,000. Lakini mahitaji kwa msimu huu unaoendelea ilikuwa ni tani 552,000. Lakini kutokana na mvua za El Nino wazalishaji walipitia upya ile target yao na ikapungua kutoka tani 555,000 mpaka tani 445,000 ile ambayo niliripoti kule mwanzo. Na hadi kufikia tarehe 21 Februari kiasi cha sukari ambacho kilikuwa kimezalishwa kilikuwa ni tani 352,000, ambayo hii inakupa picha ya ile gap la tani 200,000 ambalo nilisema. Na ukiangalia kiasi cha sukari kilichopo katika msimu wa mwaka 2023/24 huu tunaoendelea nao, hadi kufikia tarehe 21 tulikuwa tuna jumla ya tani 8,116, na kati ya kiasi hicho tani 3,445 kilikuwa kwenye mikono ya wazalishaji kwa maana ya wenye viwanda, na tani 4,771 zilikuwa kwenye mikono ya wafanyabiashara. Na kiasi ambacho kilikwisha kuingia cha kutoka nje ya nchi ilikuwa ni tani 444,449, Hiki ni kile ambacho kimesha kwenda sokoni. Utakumbuka Mheshimiwa Waziri alielezea kwamba kuna tani 25,000 ambayo inaendelea kushushwa hapa. Kwa hiyo hatujaiweka hapa. Kwa hiyo ukijumlisha na ile itakwenda kwenye tani kama 31 kama alivyosema yeye. Lakini sasa angalia mwenendo wa bei. Tulikuwa tunajaribu kuangalia mwenendo wa bei kwa kipindi cha miaka kama 11 iliyopita. Utaona kuna hii grafu ya juu, ile ya kwanza ile inaonyesha mwenendo wa bei za rejareja. Zilikuwa zina range kati ya 1987 inakwenda, hizi ni wastani, imekwenda mpaka mwaka jana 2023 22 23 zilikuwa kwenye 2767 wastani huo. Lakini ile ya katikati ni bei ya jumla, zenyewe zilikuwa kwenye 1700 zinakwenda mpaka kufika mwezi wa 12 mwaka jana zilikuwa kwenye 2446, na maana ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa bei za viwandani, ile grafu ya chini, mwaka 2013-14 ilikuwa 1400 na mpaka kufika mwaka jana, na maana ya Disemba 2023, zilikuwa kwenye 2281. Huo ni wastani. Lakini tulipoingia Januari, bei hizo zilibadilika ghafla kama unavyoona hizo grafu zilivyo. Hebu rudi nyuma kidogo. Hizo grafu zilivyobadilika, kwa maana kwamba retail au bei za rejareja zilishift kutoka 2763 zikaenda mpaka wastani wa 4500, na bei za jumla zilishift kutoka kwenye 2446 zikaenda mpaka kwenye 3600, kwenye 3650. Vivyo hivyo kwa upande wa viwanda zilipanda kutoka 2281 zikaenda mpaka 3000. Sasa hii ni fenomena ambayo ni mpya na huwezi kuielezea. Na ukiangalia kwa kipindi cha nyuma utaona ukuaji wa bei ulikuwa uko flat, more or less flat. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kuna tatizo somewhere. Kuna watu wana argue kwamba sasa hivi tuko kwenye soko huria, unatakiwa uachie market force ziweze kufanya nini? Kuset bei kwa maana ya kutafuta equilibrium. Lakini kimsingi hata wachumi wanafahamu kwamba kuna wakati ambapo zile market forces zikifeli, hasa unapokuwa na sekta ambayo au bidhaa ambayo ina monopoly, ni lazima kuwe kuna government intervention. Kwa hiki ndio kilichotusukuma kuweza kuona sasa kuna haja ya kuingilia. Lakini tuliporudi nyuma, rudi nyuma kidogo kwenye hii graph, hii ndio the most interesting graph. Tukajaribu kuangalia kwamba hivi tofauti ya bei ya faida waliokuwa wanapata siku za nyuma na sasa hivi ni nini? Ukiangalia wastani wa faida ambao walikuwa wakipata kuanzia mwaka 2013-14 mpaka mwaka jana 2022-23, kwa maana ya 23 Disemba, faida ilikuwa ina range kati ya shilingi 299 mpaka 319 kwa upande wa wauzaji wa jumla, na kwa wauzaji wa rejareja na wenyewe ilikuwa ina range more or less kwenye values hizo hizo. Lakini ilipofika Januari, unaweza ukaona kwa upande wa wholesalers, yani kutoka wholesaler na retailer, ilibadilika kutoka shilingi 336, 319 ikaenda mpaka tofauti ya 850. Na ukiangalia tofauti ya bei kati ya kiwanda na wauzaji wa jumla, na yenyewe ilipanda kutoka 234 ikaenda mpaka 650. Ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Kwa hii ni justification kwamba serikali ilikuwa inatakiwa ku intervene. Sasa tumechukua hatua gani? Baada ya kuona mwenendo huo, pardon? Ile ya nyuma kwenye comparison ya nchi, ukiangalia tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Rwanda, tuna Malawi. Tofauti ya bei hizi tumechukua za Januari peke yake. Tuliporudi nyuma Ukirudi kuanzia mwezi wa 9, bei zetu zilikuwa chini sana ukilinganisha na nchi zote za Afrika Mashariki. Lakini ilipofika Januari, utagundua kwamba bei zetu zimekwenda kuwa juu sana ukilinganisha na nchi zingine. Kenya mwezi Januari wastani ilikuwa ni shilingi 3,200 kwa wastani. Na sisi kumbuka tulikuwa kwenye 2,700 na 2,800 kipindi hicho. Na Julai wao walikuwa kwenye 2,200 mpaka 4,560. Hizi ni bei za wastani. Lakini Kenya ilikwenda mpaka 7,000 bei ya Tanzania mwezi wa 9. Sisi tulikuwa tuko kwenye 2,700, 2,800 na 2,900. Na ukiangalia ukilinganisha kwenye nchi zingine zote utakuta sasa hivi ukichukua Januari utakuta wenzetu wana range kati ya 3,200, 4,800 ambayo no, 3,200, 3,200, 3,590 kwa upande wa Rwanda, na Malawi wako kwenye 3,300. Lakini sisi ziko kwenye ngapi? Ziko kwenye 4,000 na kwenda juu. Kwa hiyo sisi ziko juu sana bei zetu. Nikikuchukulia bei za nyuma miaka kama mitatu, utagundua kwamba bei zetu consistently zilikuwa ziko chini sana kulinganisha na nchi zingine. Kwa hii bado ni behavior ambayo inaonekana iko ni behavior ya ajabu sana kwenye soko la kwetu. Sasa hatua tulizochukua, moja ni kuelekeza wenye viwanda kuendelea na uzalishaji kadri unafuu wa hali ya hewa unavyotokea, na ndio sababu sasa hivi utaona viwanda vimerudi tena baada ya hili jua kidogo. Lakini tuli intervene kwa kutangaza bei elekezi na kuisimamia. Tatu, tumekuwa tukiratibu uingizaji wa sukari ya kutoka nje na tumekuwa tukisimamia usambazaji wa sukari ya kuziba pengo kwa kushirikiana na mamlaka za mkoa. Na nne, tunafanya msako sasa kwa wafanyabiashara wale ambao hawafuati bei elekezi. Na hapa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tatizo kubwa liko kwa retailers au wauzaji wa rejareja. Lakini ukienda kuanzia importers, yani wale waingizaji wa sukari ya kutoka nje, ukienda na kwa wauzaji wa jumla wanafuata bei elekezi. Lakini inapotoka sasa pale kwa wauzaji wa jumla kwenda kwa retailers na kwa walaji, pale ndipo tunaona kuna tatizo kubwa. Hao ndio wanaopandisha bei. Na ukiangalia kwenye, tuna mikakati mbalimbali ya kujitosheleza kwa sukari, lakini nafikiri ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwanza tumelenga kudeal na viwanda vilivyopo kuhakikisha kwamba vinaongeza upanuzi, lakini tuna emphasize kwenye miradi mipya kwa maana ya kuleta wawekezaji wapya. Tuna support technology development kwenye upande wa sukari ili tuwe na technology za kwetu. Na nne ni kuongeza tija kwenye kilimo cha miwa. Kama ambavyo mliona wote wakulima wadogo pamoja na viwanda bado tija zao ziko chini. Kwa hiyo tunajaribu kuencourage waongeze tija ili tuweze kufikia uzalishaji unaotakiwa. Hizi ni mbinu mahususi ambazo ni turnaround strategy. Tumekuwa tukifocus zaidi kwenye agromech optimization interventions, kwenye biotechnology, biotech optimization, lakini kwenye appropriate agroprocessing technologies vile vile tumekuwa tukisupport kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna add value. Nafikiri baada ya kusema hayo, hayo ndo yalikuwa ya msingi sana for the sake ya hiki kikao. Ninaomba labda ni ruhusu sasa maswali kwa sababu muda naona na wenyewe unatutupa mkono. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Profesa, kama ulivyosema mwenyewe muda umetutupa mkono sana, labda swali moja au mawili tu. Haya, naomba Neville huyu hapa mbele na dada pale basi.
Asante.
Na naomba tujibu kwa kifupi tafadhali Profesa.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nitaka kufahamu baada ya kuruhusu NFRA kupewa mamlaka ya kuagiza, kusimamia uagizaji wa sukari, je, viwanda navyo vinaendelea kuagiza kwa pamoja? B, viwanda walipewa vibali vya kuagiza tani ngapi on record na wameagiza tani ngapi contrary na kile walichopewa kuagiza?
Asante sana, naomba na tuchukue swali la pili, halafu nahisi Mheshimiwa Waziri utajibu hayo.
Asante, naitwa Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM Radio. Mimi nina swali. Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM Radio. Nina swali kidogo tu, nina swali na ushauri. Ningependa tu kufahamu ni kwa nini kunapokuwa na hii changamoto ya sukari na kupanda kwa bei, mara nyingi hili tatizo linakuwa ni hapa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba watu wa mikoani ukiwauliza bei zinakuwa bado ni zile zile. Tatizo liko wapi? Kitu kingine kwako Profesa, kama ambavyo Waziri Bashe alitoa ushauri kwamba tunapokuwa tukiandika habari ama kutangaza habari tunapaswa kuzingatia maslahi mapana ya nchi. Kwako Profesa, tumekuwa tukikutafuta sana kwa ajili ya kuzungumzia hili na kwenye vipindi hupokei simu, message hujibu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwenye hili kwamba kabla hatujafanya kitu ambacho ni kinyume na maslahi mapana ya nchi, utoe ufafanuzi ili tusifike huko ambako tunakuwa tunafika. Asante.
Asante sana Profesa, naomba ujibu tu hilo la mwisho, alafu mwingine nitamkaribisha Mheshimiwa Waziri.
Nafikiri mimi nijibu ile la mwisho alafu nitamwachia Mheshimiwa Waziri. Labda niseme tu kwamba mimi naongea sana na waandishi wa habari na mtakuwa mashahidi wangu kwenye vyombo vyote vya habari hapa. Naongea sana na waandishi wa habari na hakuna siku ambako nimeshindwa kujibu simu ya mtu, unless kama labda unanipigia nakuwa kwenye mazingira ambayo niko kwenye mkutano. Lakini hata wale ambao huwa wananitumia message kwa mfano, huwa narudi kuwajibu. Kuna mashahidi wengi tu ambao tunao hapo. Tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri na nimeshiriki kwenye vyombo vya habari kama television kutoa taarifa, radio mbalimbali, ni mashahidi, mmekuwa mkinisikia. Asanteni sana.
Asante sana Profesa kwa presentation na vile vile kwa kujibu hilo swali. Mheshimiwa Waziri, karibu kujibu maswali matatu nadhani yaliyobaki. Neville aliuliza mawili na dada yetu pale FM aliuliza moja.
Nimekariri ya Neville. Labda niseme kitu kimoja tu. Tumewapa viwanda TPC tumempa tani 10,000, Bagamoyo tani 10,000, Mtibwa tani 10,000, Kagera tani 10,000. Kwa in total tumewapa 50,000 metric tons. Aliyeingiza mpaka sasa katika viwanda ameingiza Kilombero tani zisizozidi 2,000. Ameingiza Kagera Sugar tani zisizozidi 2,000. Ameingiza TPC, Prof TPC hajaingiza bado. Profesa Benges TPC hajaingiza bado. Bado TPC bado, na Bagamoyo Sugar bado. Yes, Mtibwa ndio hii imeingia. Yes, bado haijashuka. Kwa hiyo ukiangalia wote hakuna aliyeingiza over 20% ya total supply. Sasa kama serikali tusingechukua hatua ya NFRA kuintervene, tungekuwa kwenye tatizo kubwa zaidi kama nchi, na tunaendelea kuchukua hatua hiyo kwa sababu soko la sukari sio perfect market. Ni soko ambalo kidogo limekuwa likilindwa. Kwa hiyo panapotokea tatizo, mfanyabiashara yoyote atataka atake advantage ili price ifanyeje? Iende juu. Mmeona zile slide. Msingi wa bei ya sokoni kuongezeka ilianzia kiwandani mwezi Disemba, Januari, walivyopandisha kutoka 2200 na kidogo ikaenda karibu 2900. Kwa hiyo waliongeza kwa karibu shilingi 650. Wholesaler naye akaongeza shilingi 850. Kwa hiyo kutoka bei ya Disemba, wholesaler na kiwanda tu waliongeza 1400. Retailer naye akaenda akaongeza anavyotaka. La pili, changamoto tuliyokuwa nayo, viwanda vilikuwa vina distribution network ambayo ni very limited.
Yaani mfumo wa sukari ulivyokuwa, na nataka niseme mbele yenu, confronting, kupasua mfumo wao wa usambazaji na biashara yao hii ya sukari ili mlaji apate advantage ni mapambano, na sisi kama serikali tutakabiliana nayo. Yaani ukishamlea sana mtoto anaamka anapata keki, anapata mboga saba na nini, siku ukitaka kumbadilisha inakuwa mtihani kidogo, and we are determined to do that. Distributor Kagera Sugar anatoa sukari inaenda Mwanza, halafu inarudi Bukoba. Sio akili. Yani inarudi wapi tena? Bukoba. Halafu yule mtu wa Mwanza ndio distributor Mwanza, Bukoba, Mara, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Rukwa, Katavi. Almost 33% ya population ya nchi hii inamhudumiwa na mtu huyu mmoja. Tumeiconfront. Sasa kwa nini tumeingiza NFRA? Kwa sababu moja tu. Tunajua sheria inawatambua wao, lakini hili ni swala la usalama wa nchi. Sheria inawatambua wao, lakini ni swala la usalama wa nchi. Kwa sababu wangeamua tu kama hivyo wametuletea tani 1000, wewe umempa 10,000, yeye analeta 1,000. Maana yake tungekuwa kwenye matatizo makubwa. Na tarehe 10 kabla ya mwisho wa mwezi, mzigo mwingine wa tani 50,000 ambao unapitia mkononi mwa NFRA na aliyeingia makubaliano na NFRA na wenyewe unaingia. Kwa staili hii tunampa mandate NFRA ya kuendelea kuingia makubaliano na makampuni ya kuleta sukari huko wanakonunua wao, na sisi ndiko tunakofanya nini? Tunakonunua, tunaingiza. Na sukari hii Mheshimiwa Rais kaipa incentive ya kodi. Fikirieni jamani, nyinyi waandishi, it's unfair. Wamepewa incentive, huyu hapa Terry. Tax incentive wanazopewa sekta ya sukari, hakuna sekta inapewa hizo kwenye nchi hii. Wamepewa ardhi bure kwenye nchi hii kwa ajili ya kulima wengine. Wamepewa protection kwa zaidi ya miaka 20 kwenye nchi hii. Halafu imetokea El Nino, wanaamua kufanya walichokifanya. Najua ni maumivu kwa Watanzania for a short period of time, lakini hii ndio itakuwa cure ya sekta ya sukari for the rest of our life. Kwa hiyo hiyo ndio taswira, na washukuruni sana. Nimeacha nini? Ni hivi, watu wote wanaanzaga kuibiwa mjini. Wajuaji wote wako hapa, wapiga dili wote wako da. Kwa hiyo matatizo yote yanaanzia wapi? Mtibwa akizalisha, distributor yuko Dar es Salaam. Sijui mmenielewa lakini. Halafu ndio itoke Dar es Salaam iende Dodoma, itoke Dar es Salaam iende Mtwara. Coca-Cola ana depot kila wilaya. Tumewaambia na kisha anza kukaa nao mmoja mmoja, na mimi nitumie platform hii na naongelea Ikulu. Lazima wafungue depot kila mkoa wa nchi hii. Lazima. Tunashukuru Bakhresa is a disciplined distributor. Na yeye ndio katika wote aliyetuletea schedule ya importation ambaye tani zake 10,000 zote ziko kwenye meli. Yaani zote 10,000 za Bakhresa ziko kwenye meli, wengine wote 300, 500, 200. Na walijua hatuna NFRA.